Naitwa Bernard Moses, karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia. Bila shaka natumai utajifunza jambo la kipekee. Ninakuomba pia usubscribe popote ulipo kwa sababu ya kuweza kufanya mtambo huu ukawafikia maelfu ya watu wengi wazidi kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Sikiza nikuambie ndugu yangu, popote ulipo, natumai ninachokuambia kisikilize kwa lengo safi. Najua utapata kitu ambacho ulikuwa huna awali. Mawazo yako, mipango yako, shida zako, ndoto zako, ukimwambia mtu mwingine, usidhani ya kuwa atakupa mrejesho wa vile ambavyo moyo wako unahitaji kupumua na kufurahia. Watu wengi wamekuwa wakijichoma wenyewe bila kujua kuwa wao ndio tatizo, na leo hii wanapitia katika changamoto ambazo wasingalizifikia. Maana yangu ya kuzungumza haya yote ni kwamba tusiwaamini sana watu wanaotuzunguka, ila tukibaini ya kuwa wanaotuzunguka ni wema na wanatutaka sisi tufikie malengo yetu, bila shaka tuna haja ya kuwaamini. Ila sasa kwa kuwa hatujabaini ya kuwa wanahitaji jambo jema litokee kwenye maisha yetu, hatuna sababu ya kuwaamini asilimia. Maana yangu ni kwamba, ndugu zanguni, shida unazozipitia, umelala njaa leo, umepambana kwenye biashara zako hazijamove, umejaribu kubadilisha kila ya aina ya biashara imekataa, haina maana kwamba unapaswa uende ulie kwa mtu ukinungunika ya kuwa Mungu hakukumbuki au labda kuna watu wanakuroga. Hivyo vitu utapoenda kuvizungumza kwa mtu, manake ni kwamba unampatia content ya kwenda kukuzungumzia. Wakati mwingine sisi wenyewe tunakuwa ni sababu ya kuwapatia watu maneno ya kwenda kutuzungumzia. Hivi ni kwa nini unataka kuacha maisha yako leani, kila mtu ayachanganue, kila mtu ayachambue kwa sababu ya shida? Shida zinakuja ni kwako, hazijakuambia kwamba nakuja kwako washirikishe wengine. Shida zinapokuja kwako, maana yake ni kwamba kabiliana nazo wewe, zimekuchagua wewe kwa sababu zinataka uonyeshe kile ambacho ni cha siri, ambacho kinaweza kuzifanya zile shida zinyooshe mikono na kusema kwamba sitarudia tena kwako. Na jaribu kutumia kila aina ya maneno ambayo yangaliniwezesha kukuelekeza wewe ya kwamba shida unazopitia usimwambie mtu yoyote kama inabidi, ila ukigundua ya kuwa utayekwenda kumwambia shida zako atakusaidia, na umewahi kumpima na kumchuja na kugundua ya kuwa ni mtu sahihi na bora kwako, kamwambie. Lakini kama unahisi ya kuwa mtu huyu humwamini na pia siri zako ambazo unazotaka kwenda kumwambia ni nyeti, itakuwa ina saundi vibaya mtu mwingine akizijua hizi siri zako, kwa kuwa ni madhaifu yako, ni mapito yako. Acha, mwambie Mungu peke yake. Mwambie Mungu ndiye pekee atakayekulindia siri zako. Na pia zidisha uwezo wa kupigana, zidisha uimara wa upambanaji wako. Si lazima matatizo yako watu wayajue. Matatizo yako watu wakiyajua, manake ni kwamba unajiweka leani. Ikumbukwe, katika siri kuna nguvu na udhaifu. Kwenye siri ya mtu kuna nguvu na udhaifu. Samsoni siri yake ilikuwa inabeba vitu viwili, ilikuwa inabeba nguvu na ikawa inabeba udhaifu. Alipoiweka siri yake leani Samsoni, nguvu zake zilitambulikana na madhaifu yake yakatambulikana. Na hayo madhaifu, kwa kuwa watu walikuwa wanayatafuta, wakayatumia, akaweza kuuawa.
Hivyo tunachotaka kujifunza ni kwamba tulinde siri zetu, tulinde matatizo yetu. Matatizo yetu yanabeba ushindi, matatizo yetu yanabeba kuanguka kwetu. Ikiwa mtu anaweza kutumia matatizo yetu kutuwezesha, kama ana dhamiri nzuri, tutafika ama kufikia malengo yetu. Lakini mtu huyo akiwa na dhamiri mbaya, atatumia hayo madhaifu kutuangusha na tukaonekana watu wenye kudharaulika, watu ambao hatuna malengo, watu ambao tumeshindwa, ni wa kutupwa. Hakika hatuna jambo ambalo tunaweza kulisema katika jamii na jamii ikatusikia. Kwa hiyo ninakushauri popote ulipo, Mungu anakutembelea, Mungu anakuhitaji bado. Ndiyo maana kuna muda unakaa peke yako, unachanganua baadhi ya mambo, unajiuliza, hivi ni kwa nini napitia haya? Hivi ni kwa nini haya yalinitokea mimi? Hivi ni kwa nini haya yanajirudia kwangu? Ni kwa sababu Roho wa kimungu akupaye maarifa, fahamu, uwezo wa kutafakari mambo yupo ndani yako. Hivyo na wewe unapaswa sasa kujitambua na kuelewa. Mungu mwenyewe anasema ya kuwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni uwezo ambao unaweza kukusaidia kuchanganua na kufesi kila changamoto. Ikiwa utakuwa unapitia changamoto zako, unakwenda kuwashirikisha wengine, unasahau ya kuwa hao wengine nao wana changamoto zao, wamebeba mengi na yamewashinda, basi hauna haja ya kwenda kuwaanikia madhaifu yako ama changamoto yako. Kaa kimya, fumba mdomo wako, lia na Mungu wako, pigana na wewe mwenyewe, jitafute, umiza kichwa, mwambie Mungu, mbona naona ukomo wa akili yangu unafika, lakini sunasema ya kuwa akili zangu zinapoishia ndipo zako zinaanzia. Nipe uwezo wa kuanza na wewe, nipe uwezo wa kwenda mbali na wewe, nipe uwezo wa kuvuka changamoto zangu. Nadhani hicho kitakuwa ni cha msingi na cha muhimu kwa wewe ambaye una tabia ya kumwambia kila mtu siri zako, kila mtu unamwanikia matatizo unayopitia. Sio suluhu kuwaambia watu matatizo yako, bali unajianika na kuonyesha ya kuwa wewe ni mtu ambaye unapitia matatizo na hauwezi hata kuwasaidia watu kwa chochote kwa sababu una shida mpaka kwenye pua. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kwamba simama na Mungu, muamini. Yeye pekee ndiye atakaye kulinda, atakaye kutunza, atakaye kupigania, atakaye kusimamisha. Lia na yeye, ndiye amekuumba, anajua amekutengeneza kwa material gani. Kama alikutengeneza kwa material ya mgomba, basi atajua ni kipi cha kufanya. Labda atakwenda kuchukua udongo wa kwenye kishuguu akutengeneze upya. Lia na yeye. Au labda akijua udongo huo haufai, atakwenda kuchukua dhahabu akufinyange nayo. Hata kama ukipitia kwenye moto, ukipita na kukatiza kwenye moto, usiyeyuke, uzidi kung'ara. Katika jina safi la Yesu Kristo, popote ulipo, simama. Matatizo yako simwambie kila mtu, simama, pambana, unaweza, we ni zaidi ya mshindi. Katika jina safi la Yesu Kristo, amen.